Hapo jana majira ya saa 2:15 za usiku, mabingwa watetezi wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans walitamatisha michezo yao hatua makundi katika michuano ya Mapinduzi mwaka 2024 wakicheza dhidi ya klabu ya KVZ, mchezo ambao ulitamatika kwa suluhu ya bila kufungana. Na hivyo Young Africans katika kundi hilo wanahitimisha hatua hiyo ya makundi wakiwa na jumla ya alama 7. Sasa moja ya tukio ambalo ni la kusimulia katika mchezo huo ilikuwa ni la kiungo mshambuliaji mpya aliyesajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili, Mgana AGUSTINE OKRAH, ambaye ule wa jana ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza kuwatumikia Young Africans, lakini hakuweza kudumu katika mchezo huo, kwani Okrah aliingia katika mchezo huo dakika ya 45 na kisha dakika ya 60 ya mchezo akaweza kutolewa na machela baada ya kufanyiwa madhambi. Sasa vipi kuhusu hali yake AGUSTINE OKRAH kwa sasa hivi? Iko hivi, naomba nikujuze kama ifuatavyo. Ni kuwa baada ya pale AGUSTINE OKRAH alipelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi, na baada ya matibabu na uchunguzi wa jeraha aliloweza kulipata halikuonekana kuwa kubwa sana, hivyo kwa sasa anaendelea vizuri, lakini pia bado yupo hospitalini. Lakini pia taarifa zinaeleza ya kuwa inaweza kumchukua wiki takribani 2 au 3 nje ya uwanja ili kuweza kuuguza vyema jeraha lake. Kwa hivyo basi Magician AGUSTINE OKRAH anatarajiwa kuikosa michezo ambayo Young Africans wamebakiza kucheza katika michuano hiyo ya Mapinduzi mwaka 2024 huko visiwani Zanzibar, ikiwemo mechi ya robo fainali ambazo zinaanza hapo kesho na nusu fainali kama Young Africans watakuwa wamefuzu katika hatua hiyo. Lakini mpaka kurejea kwa ligi kuu na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mwamba kutokea nchini Ghana Magician AGUSTINE OKRAH anatarajiwa kuwa fiti kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Ebana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi nikushukuru kwa muda huu hapa. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi nikuombe tu usiache kusubscribe, lakini tunazo kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook, unaweza ukatufollow huko kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo. Jina langu mimi ni Florence Renatus.